Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuona hii video ya NANDY pamoja na Zuchu wakiwa wanaonong'onezana kitu ambayo Zuchu kaweza kuiposti na Juma Lokole bwana amekuja naye kuiposti, alafu nakuja na kuandika kwamba hapo kuna mtu atakuwa anakaangwa hapo. Kuna mtu atakuwa anakaangwa hapo. Kuna mtu atakuwa anasemwa, kuna mtu atakuwa anazodolewa, kuna mtu atakuwa anaongelewa hapo. Baada ya hii video bwana kuwa Zuchu ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram. So Juma Lokole amekuja pia na kuiposti alafu nakuja kusema kwamba anadobolewa mtu hapo Zuchu na NANDY. Kwa sababu kwamba huu mwaka wanawake wametutawala mno. Juzi tu walikuwa kwenye gala, leo tena wamevaa sare, wametoa na wimbo. Yakaja akasema unafiki unaendelea hapo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo dunia bila nyinyi hainogi, uongo. Yakaja akasema kwamba NANDY alikuwa anatafuta trending. Kwa sababu kwamba NANDY you rock baby girl. Yakaja akasema pia kwamba tena huyo wa jirani yao mwenye kofia Mrs. Fudenge. Yakaja akasema sijapenda kabisa. Anasema kwamba raha yetu hawa watu wagombane. Yakaja akasema pia kwamba NANDY anasema mbona wifi yako kama akapigwa ngumi shoga yangu? Zuchu akamjibu NANDY, wacha tu kachezea kichapo na mume wake juzi. Huyu akaja akasema pia kwamba bila kuumiza kichwa hapo Mange Kimambi kamalizwa. Yakaja akasema pia kwamba ila wanaume wenye vibamia bwana tunanyanyasika sana. Kwa sababu kwamba Zura ni mmoja tu. Yakaja akasema kwamba NANDY anamuuliza Zuchu, shogangu kweli umeolewa na Diamond Platnumz Zuchu? Lakini Zuchu kamjibu hapana. Akaja akasema NANDY lakini alafu anakula pipi. Yakaja akasema kwamba jamani, Juma Lokole eti unamtongoza Mama Zuu? Akaja akasema pia kwamba nampenda sana Zuchu ila NANDY kapendeza zaidi. Kwa sababu kwamba NANDY kapendeza sana yani. Zuchu anaonekana kama naniliu wake NANDY. Anasema ngoja ni nyamaze. Naniliu wake ndo nani jamani? Okay. Akaja akasema pia kwamba hatari sana. Kwa sababu kwamba sijafurahi kuona NANDY na Zuchu anapendana. Anasema kwamba tunatamani muwe mnagombana. Yakaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba kwa hiyo dunia bila nyinyi hainogi. Yeye mwingine pia akaja akasema kwamba asa kwamba mbona kama Zuchu hana furaha? Kwa sababu kwamba huyu kwamba huku mashabiki wanagombana kule mastaa hao wanatuandalia burudani. Sasa kwamba oh my people. Wana bwana. So huku kwamba bwana watu wanagombana, oh NANDY hey timu NANDY, mimi timu sijui nani, lakini kumbe kule wao ni wanapatana fresh tu, wanapendana, maisha yanaenda, maisha yanasonga, hakuna chuki. Maisha kwao ni safi. Unaona bwana, kitu ambacho kiukweli kimegusa watu wengi sana kuona NANDY pamoja na Zuchu wako safi. Mwingine akaja akasema Zuchu alivyoona kwamba Zuchu alivyovaa kama mwimba kwaya ya Sayuni Mwaya, kwa sababu kwamba NANDY kamfunika mwenzake hapo. Yakaja akasema kwamba unajua kitu kwamba unajua kila kitu unataka tu watu tukosoe tupate dhambi. Yakaja akasema oya Nenga una pisi kali mwanangu, kwa sababu kwamba pisi ya msela, kwa sababu kwamba Zuchu ni mrembo sana. Yakaja akasema pia kwamba she's beautiful natural. Yakaja akasema kwamba NANDY ana mtoto lakini smart than yeye asiyekuwa na mtoto. Hiyo imekaaje jamani? Au ngoja nivae miwani tena. Yakaja akasema mtoto wa kiume una mipasho wewe, tena kwa mtoto wa kike du, au ndo upinde nini? Yakaja akasema Zuchu huyu dada ni mrembo sana jamani, navyompendaga roho yake, hana shida na mtu yoyote, beautiful Zuchu. Anasema kwamba kiukweli katika hii sherehe ya wanawake napenda kuona wanawake mkifanya kazi kwa juhudi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema superstar NANDY, anasema kwamba NANDY you look so beautiful out, kwamba beautiful out of this world.
Beauty out of this world. Yakaja sasa kwamba amejitahidi kuedit picha lakini ndo hivyo Nandy kamfunika. Yakaja akasema kwamba ila Nandy anajua kuvaa nyie. Kwa sababu kwamba kama unamkubali Nandy like, kama unamkubali Nandy like hapa. Kwa sababu kwamba wamependeza sana, wakipata time wafanye remix ya wimbo wa taifa. Yakaja akasema pia kwamba kama unawakubali hawa wote wawili like hapa. Kwa sababu kwamba mbona kama Nandy kajua kumnyosha mwenzie hapo. Kwa sababu kwamba Nandy ni mzuri aisee. Kwa sababu kwamba Zuchu bwana sasa ndo nini? Kuchomekea shati kwenye mgauni kawa kama mtoto wa nasari. Pia akaja akasema pia kwamba kuvaa hadi abahatishe. Pia akaja akasema Nandy kafunika aisee. Kwa sababu kwamba Zuchu amevaa kama ni pasta, nguo ya mikono mirefu na koti. Akaja akasema kwamba Nandy ni mrembo kula kwamba kalaini alafu katamu. Kwa sababu kwamba Nandy ni mzuri sana maisha. Akaja akasema pia kwamba Nandy are so beautiful. Kwa sababu kwamba Zuchu nenda Mobeto stylish wa kuvalisha vizuri unatia huruma. Kwa sababu kwamba huyu Zuchu imekuwaje tena jamani? Kuvaa kwake ni mtihani. Kwa sababu kwamba Beyonce na Rihanna wa East Africa hawa. Yakaja akasema pia kwamba Nandy nailed it. Yakaja akasema kwamba hawa ndo wasanii wetu tuliobakiza. Kazi yao kubwa ni kusifia ujinga unaofanywa na jamani. Yakaja akasema pia kwamba Halima Mdee akacheka kwa sababu kwamba Nandy the beautiful artist, kwa sababu kwamba Nandy ni mcuti na mkubali sana Zuchu kwenye kuimba lakini sio kwenye uvaaji. Anasema kwamba mwangalie Nandy, she looks so good mwa. Kwa sababu kwamba kwenye kupendeza sijui, ila nyimbo kama Zuchu kawapoteza wote. Yakaja sasa pia kwamba anasema for both of them, anasema kwamba hivi wabongo mtaacha lini kushindanisha wasanii? Mlitaka wafanane au wawe sawa ili iweje? Hebu mtuache bwana.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.